Ni katika bohari moja katika eneo la Shanzu Mombasa ambapo shughuli zilitatizika baada ya wafanyikazi vibarua kutaka kulipwa vizuri na pia kuwekewa mazingira bora ya kufanyia kazi. Mwenyekiti wa wafanyikazi wa vibarua eneo hilo la Shimanzi, Patrick Antifa, alisema pesa wanazolipwa haziambatani wala kuwasaidia wakati huu gharama ya maisha imepanda sana, licha ya kuwa walitilia sahihi mkataba wa maelewano mwaka 2008.
The standards of living have come high and some cannot manage to pay house rent. Even having a happy family is difficult.
Alisema wanataka kuzungumza na wenye kampuni inayomiliki bohari hilo wala sio kupitia kwa maejenti ambao wanawanyanyasa.
Hatutaki wale cartels, tunataka matajiri wenyewe waje tukae naye kwa meza tuzungumze. Na ile matakwa yetu ambayo sisi tunataka kila kitu kilipo kulingana na kilogramu yake.
Afisa wa leba wa eneo hilo Barack Owange aliwahimiza wafanyikazi hao kukumbatia mazungumzo kupitia kwa wawakilishi wao badala ya kutatiza shughuli za kampuni.
Tusitoke nje ya sheria tunapodai haki zetu. Manake unapodai haki yako, kama umenyimwa haki yako, utakimbilia sheria, ndio itakuwa mwamuzi.
Naye afisa wa mambo ya dharura wa shirika la Muhuri Francis Auma alisema wafanyikazi hao wamehangaika kwa muda mrefu, hivyo ni wakati ambapo maslahi yao yanapaswa kushughulikiwa. Maoni yake yaliungwa mkono na Zedekia Adika kutoka kituo cha sheria.
Watu wameteseka miaka nenda miaka rudi, ni kweli ama si kweli? Hao watu kuna makatel wanawanyonya damu yao, ni kweli ama si kweli? Hao watu wako na njaa kikweli kweli, ni kweli ama si kweli? Hao watu wanalia, ni kweli ama si kweli?
Wote wanalia kwamba wanafanya kazi na pesa ambayo wanalipwa ni kidogo, hailinganishwi na the cost of life kwa sasa. Kwa hivyo wanataka kwamba their conditions of payment ziende juu. Kweli ama si kweli?
Ruth Ndanu, Undugu TV.